Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika vitu alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dunia ili vitukumbushe akhira, lakini sivyo vya akhira, ni neema. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amevipa madhari ya neema kuonesha kama ni starehe, kama ni uzuri, kama ni pumbao, lakini hakika ni kuweza kukuonesha kwamba huko kuna pumbao bora. Na ajabu ni kuwa starehe za hapa, pumbao la hapa lataka kutolewa senti, lakini pumbao na pesa, lakini pumbao la huko ni amali njema tu, kwa maskini na tajiri aweza kulipata. Starehe za hapa mara nyingi hazipatikani ila kwa wenye pesa. Leo hapa waangalia nyumba nzuri, hoteli mzuri, bustani nzuri, mapuli mazuri, magarden mazuri, haya yote hayapati ila mwenye uwezo wa pesa. Lakini hunu ni mfano kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu alioandalia waja wake wema huko akhira ni makubwa na makubwa na mazuri na mazuri zaidi ya haya. Thamani yake ni nini? Ni amali njema. Thamani yake nini? Ni kumkubali Mola wako na kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, usione umeyakosa haya, sio ulioandaliwa wewe. Ubaya ni kuyakosa hayo, ndio tulioandaliwa mimi na wewe. Mwenyezi Mungu ajalie asitukoseshe hayo. Kwa hiyo usisikitike kuyakosa haya, sikitika ukiwa utayakosa hayo. Neema zilizoko peponi ni neema hazina mfano wa mahala popote. Neema zilizokuwa duniani aweza kuzipata mumin na asokuwa na imani, lakini neema za akhira hawezi kuzipata ila alomwamini Mwenyezi Mungu na akaamini mitume yake kwa imani ambayo kwamba ikubali Mola wake. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufikia malengo aliyotutakia na mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.